Tuko hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwenye kongamano kubwa la vijana CAs ambalo linafanyika hapa, na haya yote ni maandalizi ya kuelekea miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God ambayo itafanyika hapa hapa uwanja wa Uhuru, kilele chake siku ya Jumapili ya tarehe 14 mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Sasa kuelekea maandalizi hayo, tuko hapa kwenye kongamano ambapo yapo mengi yanayofanyika kwenye kongamano hili, lakini kwa sasa tupate nafasi ya kuwasikia vijana ambao wamejitokeza ama wamefika kwenye kongamano hili, wanaelezeaje kongamano hili, lakini wamejifunza nini, mapokeo yao yakoje, wanawaambia nini wale ambao bado hawajafika. Ukumbuke tu kongamano hili linaenda mpaka siku ya Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2024. Tayari niko na kijana hapa, atajitambulisha majina yake, atatuambia amejifunza nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Zabron Yohana.
Zabron Yohana, umepata nafasi tunazungumza hapa live kutokea TAG Online TV. Tuambie wewe kama kijana, baada ya kufika kwenye kongamano hili umejifunza nini au umelipokeaje kongamano hili?
Kongamano hili nimelipokea vizuri sana. Nimejifunza mambo mazuri sana yanahusu ufalme wa Bwana.
Kama vijana, unajua hasa dhima ya kongamano hili?
Dhima ya kongamano hili ni kuchochea karama na kujifunza mambo katika ufalme wa Mungu na kupata maelekezo kama vijana ili tuweze kurisishwa kizazi cha kanisa kukipeleka mbele.
Baada ya kupokea sasa mafunzo ambayo yameendelea, masomo yale ambayo umeyasikia tangu tunaanza mpaka leo, kitu gani ambacho unaondoka nacho wewe kama kijana kurudi kule unakorudi sasa kwenye kanisa lako?
Ninaondoka nacho kama kijana, kitu ambacho nilichokipokea kikubwa zaidi ni kupokea Roho Mtakatifu na kumruhusu Roho Mtakatifu ili awe nguvu yetu katika mambo yote ambayo tunatazamia kuyafanya. Maana yeye ndio mwezeshaji, kulingana na masomo tuliyojifunza, Roho Mtakatifu ndio connection kubwa na ndiye mwezeshaji mkubwa wa mambo yote, kuyakamilisha maono, kukamilisha makusudi ya Mungu katika maisha ya vijana.
Kuna yule ambaye bado hajafika kwenye kongamano hili, bado tuna siku ya kesho Ijumaa na Jumamosi, unamwambia nini?
Yaani ni asipange kukosa kabisa, ni kitu cha muhimu sana hasa kwa vijana, kuzingatia kauli mbiu ya askofu wetu mkuu wa kanisa la TAG. Anataka kulikabidhi kanisa kwa vijana. Lazima vijana waje wajifunze namna ya kulipokea kanisa na kuliendesha katika wingu wa Roho Mtakatifu na uwepo wa nguvu za Mungu na upako kama kawaida.
Umekuja kwenye kongamano hili na umejifunza namna ya kijana kurithi kile ambacho wazee wetu wamefanya na wao walipokea kwa wazee wao. Tunakwenda kurithishwa kanisa ili tuweze kuendelea mbele kwa miaka mingine inayokuja.
Ndio.
Nadhani vijana wa sasa, namna ambavyo wanamwabudu, namna ambavyo tunaishi maisha yetu yanatosha kuweza kubeba kizazi hiki cha kanisa na kulipeleka miaka mingine 85 ijayo.
Kulingana na maono na mafundisho tuliyofundishwa katika semina hii, bado kuna jitihada zinatakiwa zifanyike. Kwanza, utakatifu. Maisha ya utakatifu ni ya muhimu sana ili tuweze kupokea vitu vya Mungu na kuvipeleka mbele kama kanisa, na kanisa liendelee kubaki katika ubora na makusudi ya Mungu kama alivyokusudia.
Neno lako moja kuelekea kilele siku ya Jumapili kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi kupitia TAG Online TV.
Kilele cha maadhimisho, tufike kwa wingi, tuje tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa miaka ya 85 ya kanisa la TAG.
Shukrani sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.